Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Ebana, moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town iliyodondoka mezani. Kama ulikuwa unajiuliza kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii weekend iliyopita, huku baadhi ya watu wakidai ni ndoa ya star wa Bongo Fleva Rajab Abdul ama Harmonize na mchumba wake Sarah, Ijumaa Wikienda lina ukweli. Awali kwanza zilisambaa picha zilimwonyesha Harmonize akiwa na Sarah wakiwa na cheti kilichoonyesha kwamba wamefunga ndoa ya serikali, yani bomani, zoezi ambalo lilidaiwa kufanyika katikati ya ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, kisha kufuatiwa na tafrija iliyofanyika kwenye Hoteli ya Serena. Katikati ya mchanganyiko huu, Ijumaa Wikienda bana lilizungumza na Harmonize ambaye alielekeza kila kitu aulizwe meneja wake Mjerumani. Na katika gazeti letu Mjerumani alisema kuwa Harmonize hawezi kufunga ndoa halafu jiji lisisikie kwa kuwa hakuna asiyemjua. Namnukuu, alisema hivi: hakukuwa na ndoa yoyote pale. Kinachoendelea ni kwamba Harmonize anashoot video ya wimbo wake mpya ambao unahusiana na mambo ya harusi kama ule ambao alifanya Diamond Platnumz. Kama tunakumbuka, Diamond alifanya ngoma yake ya Iyena hapo nyuma, na kweli kukawa kumetrend picha kama hizi na watu wengi kuamini kwamba pengine Diamond amefunga ndoa na Zari, lakini at the end tukaja kubaini kwamba ilikuwa ni ngoma. Aliendelea kusema kwamba wimbo huu wa Harmonize unaitwa Marry Me, lakini watu walivyoona zile picha zikisambaa wakatafsiri kuwa ni ndoa. Harmonize hawezi kufunga ndoa alafu mji usisikie, kwa kuwa kuna watu wengi ambao watatakiwa kuwapo kwenye ndoa, na kama ingekuwa ni ndoa kweli, lile tukio lilionyesha watu wachache ambao wamehudhuria. Kwa hiyo niweke tu wazi kuwa ni wimbo na sio ndoa. Ndivyo alivyosema Mjerumani. Mwisho kabisa mwa mwaka uliopita Harmonize alimchumbia Sarah nyumbani kwao huko Italia. Hivyo kinachosubiriwa ni tukio la ndoa tu. Basi watu wakaunganisha matukio vile alivyofanya engagement, pete nini. Kwa hiyo watu wengi kweli waliamini kwamba ile ilikuwa ndoa, lakini meneja wa Harmonize amekanusha na kusema kwamba hakuna ukweli wowote, hakuna ndoa ya siri kiasi hicho, na kwamba watu wasijui. Ebana, Given Mashishanga ndio jina langu, lakini nikukumbushe tu ilikuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Stay watching Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.